Yoyote unayoifanya kwenye maisha yako inaua kitu kwenye maisha yako. Dhambi yoyote unayoifanya kwenye maisha yako inaua kitu kwenye maisha yako. Mungu anamwambia Daudi, nimekusamehe, hautakufa, lakini kile kitakachozaliwa kitakufa. Kwa nini asimsamehe na mtoto asikufe? Kila dhambi unayoifanya kuna gharama utakayolipia nyuma yake. Kila dhambi unayoifanya kuna gharama utakayolipia nyuma yake. Ni kweli Yesu alikufa msalabani na tukapata haki. Ni kweli Yesu alikufa msalabani akafuta dhambi zetu zote, akatusamehe zote, lakini sio kisababisho cha sisi kuendelea kuogelea kwenye dhambi. Kumbuka, mtaji wa shetani ni dhambi. Kumbuka, mtaji wa shetani ni dhambi. Kwa hiyo ili akupate lazima atafute doa lolote kwako. Mtaji wa Mungu kwako ni utakatifu. Mtaji wa Mungu kwako ni utakatifu. So ili Mungu aweze kuendelea kusafiri na wewe, ili Mungu aweze kuendelea kuwa na wewe, ni lazima uishi maisha ya utakatifu. Na kama unataka ile adui aendelee kusafiri na wewe, adui aendelee kukupindua pindua, ishi maisha machafu.